Ndugu waalikwa, hafla hii ni mwendelezo wa ubunifu ambao sisi katika soko la hisa tunajaribu kuja nao ili kusudi tuweze kuwezesha soko la hisa, lakini vile vile sekta ndogo ya masoko ya mitaji kuwezesha kampuni kupata mitaji zaidi kwa kutumia mifumo hii ya masoko ya hisa na mitaji. Ubunifu huu ambao tunaufanya sasa hivi ambao ni Endeleza, kimsingi ni kukutanisha uwezekano wa kukutanisha wale ambao wanahitaji mitaji kwa maana ya hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa katika segment hii ya Endeleza, ikiwa ni sehemu ya program ya Enterprise Acceleration Program ya DSE, na wale ambao watakuwa tayari kutoa mitaji binafsi, kwa sababu katika soko la hisa sisi tunajua kwamba tunahusika zaidi na mitaji ile ambayo ni ya umma, kwa maana inapatikana kwa uuzaji wa hisa kwa ujumla kwenye umma, lakini vile vile uuzaji wa hatifungani kwa ujumla kwenye umma kwa mtindo wa IPO, pamoja na baadaye hizo kampuni zinaorodheshwa katika soko la hisa ili kutoa fursa kwa umma tena kuweza kushiriki. Lakini kwa nini tumekuja na hii program ambayo kimsingi haiko katika upatikanaji wa mitaji kutoka kwa umma? Ni ili kuwezesha kuzi profile pamoja na kuzipa visibility kampuni ambazo zinaweza zikapata mitaji binafsi, lakini zikiwa na malengo ya muda mrefu kwamba katika siku za usoni zinaweza zikahitaji kupata mitaji inayopatikana kutoka kwenye umma kwa kufanya IPO ya uuzaji wa hisa au kufanya IPO ya uuzaji wa hatifungani kwa maana ya kukopa hii mikopo ambayo ni ya muda mrefu. Kwa hivyo na baadaye kuorodheshwa katika either dirisha letu la EGM au dirisha letu la Main Investment Market, inategemeana na ukubwa wa kampuni. Katika kufikia malengo haya tunawaziwezesha hizi kampuni ambazo nyingi ni SMEs kuongeza ukuaji wake, lakini katika kukua huko inasaidia kuboresha huduma ambazo wanazitoa, lakini vile vile bidhaa ambazo wanazizalisha na kuziuza. Lakini katika kufanya hivyo vile vile kuna utengenezaji wa ajira mpya, na hivyo kuajiri vijana wetu kutokana na kampuni kukua na mahitaji yake ya rasilimali watu. Lakini vile vile inasaidia katika serikali yetu kupata mapato zaidi, kwa sababu kampuni inavyozidi kukua kwa kupata mitaji hii ambayo ni vumilivu na ya muda mrefu, inasaidia kampuni kuweza kukua zaidi na hivyo kuchangia katika mapato ya serikali kwa maana ya kodi.
Sisi kama FSDT ni program ambayo inaangalia zaidi maendeleo ya sekta ya kifedha Tanzania, kwa kuamini kabisa sekta ya kifedha ina nafasi kubwa katika kuendeleza mtu mmoja mmoja, makampuni, lakini zaidi kuweza kuhakikisha kwamba kama Tanzania tunaendelea na tunapunguza umaskini. Jinsi tunavyofanya kazi, tunafanya kazi na wadau wote wa kwenye sekta ya kifedha mbalimbali kuweza kuhakikisha jinsi ambavyo wana play part yao, wanachagiza katika kuendeleza jamii kwa ujumla. Katika kuangalia kwenye subsector ambayo inaangalia masoko ya hisa na mtaji, ambayo ni kitu kikubwa sana katika kuprovide capital katika makampuni yetu ya Kitanzania, of course dunia nzima, tukaona kwamba kulikuwa kuna gapu ambayo tunaona makampuni ya Kitanzania yako mengi ambayo yanafanya vizuri, yanaibuka vizuri, lakini tukawa tunajiuliza maswali, kwa nini hatuoni yakichukua fursa ambayo imeletwa na soko la hisa na mitaji Tanzania from DSE, lakini vile vile ikisimamiwa vizuri pamoja na CMSA. Kwa nini hatuoni makampuni ya Kitanzania yanaingia katika kutafuta mitaji ambayo kama alivyoelezea Bwana Moremi hapa ni mitaji ambayo ni vumilivu, ambayo inaweza ikasaidia growth. Sana sana ukizingatia sisi kama FSDT tumefanya kazi kwenye hii eneo na kushirikiana vile vile katika kuendeleza ili dirisha ili aliloliongelea la Enterprise Growth Market, ambayo ilikuwa ni vile vile kutoa dirisha ambalo litaweza kuzingatia makampuni ambayo hayajakidhi kile kiwango cha juu ambayo ni corporate companies. Tukasema basi tujaribu kuona jinsi gani kutakuwa kuna dirisha ambalo litaangalia medium size in enterprises ziweze kupata hii access to capital. Hiyo ni mafanikio ambayo yamefanyika kwenye Enterprise Growth Market, na kweli kuna makampuni ambayo tukaona yameingia hapo, lakini tukiangalia ile namba na jinsi ya matarajio tuliyokuwa nayo tukaona bado kuna gap. Kwa hiyo tufanye nini ili kuweza kuona jinsi gani ambayo tutaweza kuchagiza kupata makampuni yaweze kupata nafasi ya kupata access to capital na kuweza kupata maendeleo.
Ndipo tulipokaa pamoja na wenzetu wa DSE tukaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda kwenye masuala ya capacity building. Capacity building kwenye makampuni ambayo tayari yapo hapa Kitanzania yana uwezo. Sisi tukikaa tunaangalia kama alivyosema Bwana Muremi, unaangalia unaona kabisa haya yana uwezo, basi kitu gani ambacho bado ni gap? Tukaona ni vizuri kuwashika mkono katika hiyo program ambayo alielezea hapa, ambayo sisi kama FSDT tulishirikiana katika ubunifu na tukashirikiana katika kuidevelop na vile vile katika kuhakikisha kwamba inakuwa funded na kuhakikisha kwamba tunapata makampuni ambayo yakaingia kwenye hiyo Enterprise Acceleration Program ambayo ili involve hao owners wa makampuni pamoja na managers, senior managers wakapata training pamoja, itakuwa nyingine in classroom training, nyingine ikawa ni off classroom exposure na vile vile kuwa na mentorship program ambayo ikaweza kuwa attach na makampuni mengine ambayo yanafanya vizuri kuweza kuhakikisha kwamba wanapata practical learning.
Mpango huu unatarajiwa kuongeza mchango katika jitihada za kuongeza ushiriki wa wawekezaji katika masoko ya mitaji zinazofanywa na DSE pamoja na CMSA. Baadhi ya jitihada hizo ni pamoja na mpango wa kuendeleza biashara, yani DSE Enterprise Acceleration Program, lakini vile vile itasaidia vile vile kutoa hamasa zaidi kwa juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na mamlaka, ikiwa ni pamoja na shindano lile la Capital Market Universities and Higher Learning Institutions Challenge, kwa kuwa kule ndio tunaibua vijana ambao vile vile watakuja kushiriki katika mpango huu, lakini vile vile katika lile shindano la DSE, yani DSE Scholar Challenge. Kwa hiyo mpango huu ni muhimu sana kwa kuwa utatumika kutoa hamasa kwa washiriki hao. Ninatoa rai kwa soko, kwanza kwa soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na wadau wote katika masoko ya mitaji kuhakikisha kuwa mpango huu unaleta tija na manufaa kwa kuongeza hamasa kwa kampuni zingine, kwa sababu kama tunavyoona hapa leo hii tunazo kampuni 8 ambazo zimekidhi viwango. Kwa hiyo basi tunatoa rai kwa kampuni zingine ambazo zinaweza kushiriki katika mpango huu. Lakini vile vile mpango huu tunatarajia kwamba uweze kuwawezesha Watanzania waliopo nje ya nchi, yani diasporas, kuweza kushiriki katika uwekezaji katika kampuni ndogo na za kati za ujasiriamali na za hapa nyumbani. Kwa hiyo vile vile wale Watanzania walioko diaspora kwa kutumia mpango huu wanaweza kuleta kampuni ambazo zipo wamezianzisha huko nje ya nchi, wanaweza wakazileta katika mpango huu ili hatimaye kampuni hizo ziweze kuleta manufaa katika sekta ya fedha hapa nchini. Lakini tunatarajia vile vile kwamba mpango huu utaongeza hamasa ya uwekezaji kwa kundi la vijana ambao ndio wengi katika jamii, na kama ambavyo tumeona kwa kweli tunapokuwa na vijana ambao bado wana muda mwingi wa kufanya kazi, wakiweza kuleta kampuni katika mpango huu itakuwa ni jambo ambalo litakuwa lina manufaa. Lakini vile vile akina mama tumeona kwamba kwa kweli tunapotoa fursa kwa akina mama, wakina mama kwa kampuni ambazo zimeanzishwa na kuendelezwa na wakina mama zimekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunatoa rai na hamasa kwa kampuni ambazo zitakidhi viwango, vigezo vya kuweza kushiriki katika mpango huu ambazo zinaendelezwa na wakina mama ziweze kujumuika na kushiriki katika mpango huu. Lakini tunatarajia kwamba mpango huu utawezesha wawekezaji wengine ambao wanaweza kuwekeza, yani venture capitalists, angel investors, kuwekeza katika kampuni Ndogo na za kati za ujasiriamali ambazo kampuni hizi zitakuwa katika mpango huu na wataweza kuzilea. Baada ya kuzilea na kukua katika viwango ambavyo sasa zinaweza kampuni hizi zikatumia soko la hisa katika kupata mtaji kwa kuuza hisa au hati fungani kwa umma, basi wataweza kufanya hivyo.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.